Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na ukitaka kujua kuwa Lissu ni mtu mbaya na tena ni mtu si mzuri kwa maslahi mapana ya taifa letu, pamoja na kuwa ni msomi wa sheria, nimesikia akisema kuwa eti Rais Magufuli ni kama mfalme, analolisema ni sheria. Jamani, huyu ni mtu mbaya kabisa na anayosema si kweli. Asingeanza na kumsema rais, angeanza moja kwa moja na kumsema Freeman Aikaeli Mbowe. Kuna kitu ambacho Mbowe akisema ndani ya chama, nani anaweza kukipinga? Hakuna mtu anaweza kumpinga Freeman Aikaeli Mbowe. Wangapi walipata matatizo kwa ajili ya ufalme wake Freeman Aikaeli Mbowe? Kwani Tundu Lissu hajui? Nendeni mkamuulize Juliana Sonja, Samson Mwigamba, Profesa Kitila Mkumbo, muulizeni hata Zitto Kabwe. Kuna mambo yaliwakuta kwa ajili ya kutaka kumpinga Freeman Aikaeli Mbowe ambaye mlinzi wake mkubwa alikuwa ni Tundu Antipas Lissu. Wenyewe mmeona leo hii kuna ruzuku, watu wezi ruhusiwi kuhoji milioni 236 ya kila mwezi, lakini Tundu Lissu anajua haya na uruhusiwi kuhoji. Na huu ndio ufalme ambao tunausema anao Freeman Aikaeli Mbowe, na ilitakiwa Tundu Lissu auelezee huu kwanza uchafu wa nyumbani kwake. Na ndio maana leo mnaona wenyewe kwa macho yenu fedha za walipa kodi maskini shilingi milioni 236 leo zinatumika kumtibu Lissu. Hizi ndio zinatumika kufanya matibabu ya Lissu, lakini zinatumika yeye aweze kufanya safari zake za Ulaya. Kwa hiyo unaweza ukaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinabadilisha hadi matumizi ya fedha za walipa kodi maskini kwenda kugharimia ziara za Tundu Lissu kuweza kupita Ulaya na Marekani ili aendelee kutukana. Hizi tabia za kujikomba kwa wazungu na kwa vibaraka wa wazungu barani Afrika hazikuanza leo wala jana. Zilianza nyuma ya ukoloni, hata kabla ya Pan-Africanism, ambapo vibaraka wa wazungu waliibuka na kufanya vita ya kupambana na uhuru kuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa wema uzidi uovu, tulishinda ndugu zangu. Tundu Lissu ni kibaraka kama vibaraka wengine waliowahi kutokea katika bara la Afrika. Lissu anafanana sana, tena anafanana na kwa ukaribu kabisa na kibaraka mmoja wa Angola aliyeitwa Jonas Savimbi. Jamani, Jonas Savimbi alikuwa ni mtoto wa mchungaji, alibeba matumaini ya familia yake. Walitegemea angekuja kuwa mtu wa Mungu ambaye angependa watu. Jonas Savimbi huyo alikuwa ni msomi wa PhD ya sayansi ya siasa na sheria. Alipambana na mkoloni Mreno nchini Angola. Jonas Savimbi alikuwa mpiganaji kutoka msituni na chama chake cha National for Total Independence of Angola ambacho kwa kinaenda kwa jina la UNITA. Savimbi alikuwa akizungumza Kireno vizuri, alikuwa akizungumza Kiingereza kwa fasaha na watu walimpenda anavyoongea Kiingereza na Kireno. Taifa la Angola lilimuona Savimbi kama kiongozi atakayeleta ukombozi katika nchi ya Angola. Alionekana kama nuru njema ya matumaini ya uhuru wa Angola. Lakini matumaini hayo yalipotea baada ya Jonas Savimbi kuwa mbaya hata kuliko wakoloni wenyewe. Kwa nini Jonas Savimbi alikuwa mbaya kwa nchi yake, kwa watu wake na jamii yake? Baada ya Wareno kusalimu amri, wenyewe waliamua kumpa nchi Agostinho Neto mwaka 1975. Jonas Savimbi alichukia sana kwa tendo lile la yeye kukosa kupewa nchi. Hivyo akaamua kurudi msituni ili aweze kupambana na mzalendo Agostinho Neto ambaye ni ndugu yake, aweze kupambana na jamaa zake, ukoo wake, viongozi wake na taifa lake. Lakini haikupita muda mrefu, wakati ukafika, uliitishwa uchaguzi wa kidemokrasia ambacho chama cha UNITA kiliingia katika ule uchaguzi, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, Savimbi pia alishindwa vibaya katika uchaguzi huo. Historia inasema Jonas Savimbi aliua Waangola wengi kwa sababu alirudi tena msituni. Alifanya mauaji makubwa ambayo hajawahi kufanyika barani Afrika.
Yalizidi hata mauaji yaliyofanyika Afrika ya Kusini wakati wa ubaguzi wa rangi, yalizidi hata yale mauaji ya kimbali yaliyofanyika Rwanda na Burundi. Damu ilitiririka kama mto Rufiji ambao huko Tanzania. Waangola wengi walikatwa viungo vyao, mateso yalikuwa ni makubwa sana, vilio na maumivu vilitawala Angola. Hakuna Mwangola aliyeona faida ya kuwa nchi huru. Savimbi alibomoa miundombinu yote, alibomoa miundombinu ya maji, Savimbi alibomoa viwanda, Savimbi alibomoa miundombinu ya umeme, madaraja. Lakini Savimbi alikuja kuvamia mji mkuu wa Angola ambao unaitwa Luanda, alihakikisha anausambaratisha wote ukawa umesambaratika. Lakini ilikuwaje Savimbi akafanya haya? Ndiyo maana nataka nitengeneze picha fulani ili tuweze kujua hawa vibaraka wa wazungu huwa wanakuwaje. Ikumbukwe kuwa Jonas Savimbi alipata sapoti kubwa kutoka kwa Wamarekani na aliyekuwa rais wa wakati huo Bwana Kabulu Peter Botha, huyu mzungu mbaguzi ambaye aliwatesa ndugu zetu wa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo huyu Peter Botha na hao Wamarekani walikuwa wakimsaidia Savimbi kila aina ya msaada ikiwemo silaha ili aweze kupiga ndugu zake, aweze kuua ndugu zake, kuwatesa ndugu zake. Savimbi alikuwa kibaraka wa wazungu. Savimbi aliua na kuumiza ndugu zake. Leo hii nimesimama hapa ndugu zangu, nimekaa na nyie akutaka kujenga hoja. Mimi nimetafakari kwa kina, sioni utofauti wowote kati ya Savimbi na Lissu, na vile vile ninakosa kabisa utofauti kati ya CDM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na chama cha UNITA, kwa sababu wakati ule Savimbi alipata kuwahi kusema nchi ya Angola haitawatawalika, lakini na Tundu Lissu amepata naye kusikika akisema nchi hii ya Tanzania, nchi ya Watanganyika na Wazanzibari haitatawalika. Hii ni mifano mikubwa inayoonyesha ya kuwa Tundu Lissu sio mwenzetu. Tundu Lissu, roho ya mauaji ya Savimbi imehamia kwa Tundu Lissu. Anatafuta kila aina ya chokochoko, yupo nje ya nchi kwa wazungu, anatafuta njia ya kunukisha ili balaa, ili vita, ili noma, ili matatizo yaweze kutokea nyumbani kwetu. Mtu kibaraka ni lazima tumuogope kama ukoma. Tundu Lissu anazunguka Amerika na Ulaya, eti anasema Tanzania inaminya demokrasia na haki za kuongea. Ninamshukuru sana mtangazaji wa VOA ndugu Saka Shali. Yeye alimuuliza uhuru anaozungumzia wa kuongea katika Afrika ni pamoja na kutukana matusi na kuhamasisha maandamano mengine ambayo hayana vichwa hata miguu. Je, unazungumzia uhuru huo? Mheshimiwa Tundu Lissu alilikwepa swali na akajikanyaga kanyaga tu. Jamani, demokrasia bila mipaka ni uvunjifu wa amani. Mimi ninasema haya waziwazi kwa kuwa mimi ni mtoto ambaye nililelewa na kufundishwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tulifundishwa siasa za mitusi, tulifundishwa namna ya kutukana viongozi na kuwasema vibaya, lakini tulifundishwa kulazimisha maandamano ambayo yalikuwa hayana vichwa wala miguu, lakini tulifundishwa vile vile kufanya siasa za kiki, siasa za matukio. Ndio maana unaweza ukaangalia jimbo la kule Arumeru Mashariki kwa Mheshimiwa Nassari, kule tuliweza kufanya ulikuwa ni msiba mkubwa wa kuzika mbwa ambao viongozi wote wa kitaifa waliweza kufika ili kuweza kuzika mbwa. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea duniani, kilipata kutokea kwetu, lakini tumekuwa tukijifunza, tumefundishwa siasa za fujo na siasa za kufanya fujo za kila aina ili nchi isitawalike. Savimbi alikuwa ni msomi na Lissu alikuwa msomi. Savimbi alikuwa anaabudu maslahi ya wazungu, Lissu pia anaabudu maslahi ya wazungu. Wote tumemuona wazi wazi Mheshimiwa Tundu Lissu akilazimisha makinikia ambayo tulikuwa tunapolwa, ambayo tayari alikuwa yamekwisha kamatwa, yako pale bandarini.
Ya tayari kwa ajili ya kuondoka kwa ajili ya wazungu, lakini tumemwona Tundu Antipas Lissu akilazimisha na akitetea kwa nguvu zake zote yaweze kuondoka, yaweze kupelekwa kwa wazungu. Jamani, huyu ndiyo Tundu Lissu tunayemuona. Nimesikia Lissu akitangaza huko Ulaya kuwa 2020, yani mwaka 2020 anarudi kugombea urais. Jamani, mimi nasema walai, walai wabilai, uraisi atausikia kwenye bomba na hata azikiri bila nguo, ataupata urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwisho wake utakuwa kama ndugu yake Savimbi aliyekuwa na ndoto za kuwa rais wa Angola. Yaliyomkuta yeye Savimbi na huyu Tundu Lissu, ninawaambia naye atamkuta hayo. Kasomeni historia vizuri, kwa kuwa huyu Savimbi yeye alinusurika na akanusurika na akanusurika, na baadaye zile nusu nusu lika zikaja kuwa kitu kizima. Na kama mlivyokwisha kusikia, anataka kuja vile vile kupishana, kupimana ubavu na Rais Daktari John Pombe Magufuli mwaka 2020. Hakika ninawaambia ubavu huo Mheshimiwa Tundu Lissu, ubavu huo huna wa kushindana na Daktari John Pombe Magufuli. Wewe ni kibaraka. Wewe mimi ninakufananisha tu kama na nzi ambaye amekuja katika ugali wa moto ambao umetoka jikoni umewekwa. Ni sawasawa na nzi ambaye anataka kutua katika ule ujali. Utaungua na utakufa hapo hapo, hautakwenda chochote. Huyu ni kibaraka, ni kibaraka, ni kibaraka wa wazungu. Lakini anaongea, anasema kwamba nchi yetu yeye atakapokuja kugombea urais atakalokuja kulifanya ni kuhakikisha anabadilisha katiba. Ndugu zangu, lazima tuambiane ukweli. Kuna nchi hapa Afrika zina katiba nzuri, kuna nchi na katiba nzuri kama Zimbabwe, lakini wenyewe tumeona. Kuna nchi na katiba nzuri kama Kenya, tunaona wakati wa chaguzi wanakufa watu maelfu na maelfu. Lakini kuna nchi na katiba nzuri kama South Africa. Mimi nataka tuambie, katiba ni kitu kingine na kuwa na kiongozi ni kitu kingine. Katiba kama haijapata kiongozi anaisimamia haiwezi kutusaidia sisi chochote. Ukiangalia nchi ya Marekani wenyewe ilitungwa katiba miaka 1700 mpaka leo hawajawahi kubadilisha katiba, ipo mpaka leo na wanaendelea kufanya tu amendment. Kwa hiyo Tundu Lissu asitake kuwadanganya Watanzania kwamba akileta katiba ndio utakuwa mwarobaini wa matatizo ya Watanzania. Hii sio kweli. Na nakumbuka kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishawahi kusema kuwa kupambana na rushwa, kupambana na mafisadi, hii ni vita kubwa sana. Leo tumeona mtetezi wa mafisadi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiangalia na tunamuona akipambana kabisa kuhakikisha anawatetea mafisadi. Tunaiona jinsi anavyozunguka Ulaya na Marekani akihakikisha kwamba anawatetea wezi na mafisadi wa nchi hii. Leo Watanzania tusiwe wanafiki, wote tunashuhudia mambo ambayo Tanzania yalikuwa yana
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.